السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Leo biidhnillahi tabarak wa taala tutaendelea na mada yetu ambayo tulianza wiki iliyopita, alamat ar-rajul as-sadiq fil ilmi, alama za mtu mkweli katika ilmu. Wale ambao walikuweko katika Jumaa iliyopita wanakumbuka kuwa mada yetu ilikuwa hii, kutaja alama za mtu mkweli ambaye anajinasibisha na ilmu. Tukataja alama mbili, lakini kwa bahati mbaya muda ulituishia. Tukasema tunasimama, tukipata fursa biidhnillahi tabarak wa taala tutaendelea na mada hiyo hiyo. Na leo fursa tuko nayo, tutaendelea kutaja alama ya tatu. Al-alamatu athalitha, as-sadiqu fil ilmi takunu himmatuhu aliya wa azmatuhu qawiyya, fahuwa yasiru daiman fil bahthi anil ilmi wa yasbir wa yatahammalu ayya mashaqqatin tahsul lahu, li'annahu ya'lam la tunalu al-ma'ali illa bishiqqi al-anfus wala yu'baru ilayha illa ala jisrin min at-ta'ab. Alama ya tatu, mkweli katika ilmu, hima yake inakuwa ni ya juu na azima yake inakuwa ni yenye nguvu, azima ya kweli. Siku zote yeye anakwenda mbio kutafuta ilmu ya kisheria na anafanya subra katika jambo la kutafuta ilmu ya kisheria. Anavumilia kila mashaka, kila tabu ambayo inamtokea, kwa sababu yeye anafahamu ya kwamba siku zote mambo matukufu Hayapatikani isipokuwa kwa tabu ya nafsi. Nafsi idhikike ndiyo hupatikana matukufu, na wala hakuna namna ya kuvuka mtu akayafikia hayo matukufu isipokuwa apite juu ya daraja la tabu. Kwa nini? Kwa sababu siku zote starehe haitafuti kwa starehe, wala raha haitafuti kwa raha. Mtu yoyote ambaye anataka utukufu, mwanzo lazima apate tabu. Utukufu unakuja baada ya tabu. Yaqulu al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi fi Miftah Dar as-Saada: وقد أجمع عقلاء كل أمة أن النعيم لا يدرك بالنعيم، وأن من آثر الراحة فاتته الراحة، وأن بحسب ركوب الأهوال واحتمال المشاق تكون الفرحة والملذة، فلا فرحة لمن لا هم له، ولا لذة لمن لا صبر له، ولا نعيم لمن لا شقاء له، ولا راحة لمن لا تعب له. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, wamepatana, wamekubaliana watu wenye akili katika kila umma juu ya kwamba starehe haipatikani kwa starehe, neema haidirikiwi kwa neema, na yeyote ambaye atakayependelea raha, basi raha ya kweli itamfutu. Si anapenda raha, ataikosa raha. Na kwa kadiri ya kuipanda misukosuko na kuvumilia mashaka, tabu, ndipo raha inapatikana na ladha. Hakuna furaha kwa yule ambaye hana himma, na wala hakuna ladha kwa yule ambaye hana subra, na wala hakuna neema kwa mtu ambaye hajapata tabu, hajapata shida, na hakuna raha kwa yoyote ambaye hajapata tabu. Al-Imam Ibn al-Qayyim kwenye maneno haya yote niliyosema hapa au kuyasoma, anamaanisha kwamba siku zote neema yoyote au utukufu wowote unakuja baada ya tabu. Huwezi kupata starehe isipokuwa mwanzo utaanza na tabu, udhikike, utabike, udhalilike, ndio utapata starehe. Waulizane tu watu ambao wanatafuta pesa, mwanzo wanakuwaje? Wachilia mbali jambo la ilmu ambalo jambo tukufu, thamani kuliko kitu kingine chochote duniani. Nimepiga mfano wa pesa kwa sababu watu wengi wanaelewa ukiwatajia mfano huu. Sasa waulizeni wale ambao wameendelea, wamefanikiwa katika maisha, ilikuwaje mwanzo? Watakusimulieni kwamba mwanzo ilianza tabu, ilianza dhiki, alafu mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akawapa maisha. Kadhalika katika ilmu, katika utukufu, lazima tabu ianze kisha upate huo utukufu. Na yeyote ambaye hana subra hawezi kupata ilmu, na hawezi kuhesabika kwamba ni mkweli katika ilmu, kwa sababu daraja ya wakweli katika ilmu inakuja baada ya subra, baada ya kuvumilia njaa, baada ya kuvumilia tabu, dhiki, udhalili, ndio daraja hii inakuja. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaeleza kuwaeleza Bani Israil pamoja na mtume wao Musa alayhi salam, anasema walaqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi waja'alnahu hudan li bani Israil waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Anasema na kwa hakika tumempa Musa kitabu, wewe usiwe na shaka Kuhusu kukutana na huyo Musa, na tukamfanya huyo Musa au hicho kitabu, kwa sababu mufassirun wanatofautiana kuhusu dhamiri inarudi wapi, kwenye kitabu au inarudi kwa Musa. Na tukamfanya huyo Musa au hicho kitabu kuwa ni mwongozo kwa Bani Israil. Waja'alna minhum a'immatan, Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea, na tukawafanya miongoni mwao maimamu, kwa maana tukawachagua katika wao baadhi ya watu wakawa ni maimamu, wanaongoza kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaongoza kwa amri yetu, maana kwamba amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, yahduna biamrina. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema lamma sabaru, uimamu waliupata baada ya kuvumilia, baada ya kufanya subra, adha zote ambazo zilipatikana wao walitaamali nazo. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuitazama mioyo yao akaona kwamba kuna ukweli, akawapa daraja kwamba wao ni wakweli, na akawapa cheo cha maimamu, na walikuwa kwenye aya zetu na wenye kuyakini. Al-Imam Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha aya hii anasema falkitabu alladhi unzila ilayhim hudan walmu'minuna bihi minhum ala qismain a'immatun yahduna bi amri Allah wa atba'un muhtaduna bihim walqismu al-awwalu arfa'u ad-darajat ba'da darajati an-nubuwa war-risala wa hiya darajatu siddiqin wa innama nalu hadhihi ad-darajata al-'aliyah بالصبر على التعلم والتعليم والدعوة إلى الله والأذى في سبيله. Anasema kitabu ambacho kimeteremshwa kwao kilikuwa ni mwongozo kwa hao Bani Israeli, na wale ambao wamekiamini kile kitabu walikuwa ni makundi mawili. Kundi la kwanza walikuwa ni maimamu, wanawaongoza watu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kundi la pili wao walikuwa ni wafuasi wa maimamu, wameongoka kupitia hao maimamu. Lakini akasema lile kundi la kwanza, kundi la maimamu, ndio kundi ambalo liko juu kidaraja kuliko hili kundi la pili. Daraja yake ni baada ya daraja ya utume na unabii, na ni daraja ya wakweli, wa daraja tusiddiqin, na ni daraja ya wakweli. Akasema kwa hakika hapana vingine, wamepata daraja hii tukufu ya juu kwa sababu ya kule kuvumilia kwao kipindi wanatafuta ilmu, na kipindi wanafundisha, na kipindi wanalingania watu. Kadhalika zile adha, maudhi ambayo yamepatikana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa wao walivumilia katika ilmu, walivumilia katika kufundisha watu, walivumilia katika dawa, ndio wakapata daraja ya wakweli katika ilmu na kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukweli unapatikana baada ya subra, kwa sababu walaula almashaqqa lasada an-nas kulluhum, kama sio tabu basi watu wote wangekuwa mabwana, watu wote wangekuwa watukufu, hakuna ambaye angekuwa mnyonge, hakuna ambaye angekuwa mtu wa chini. Lakin bisabri ala shadaid wal mata'ib yu'raf man hum ar-rijal wa yatamayyazu as-sadiquna min ghairihim. Lakini kwa kuvumilia tabu na shida ndipo hujulikana ni kina nani wanaume wa kweli katika ilmu na kina nani wa kweli katika ilmu, kwa kuvumilia tabu na njaa na shida inayopatikana katika ilmu. Kwa hiyo ukitaka kuwajua wa kweli, tazama wapo vipi katika kuvumilia tabu wanapokuwa katika njia ya kutafuta ilmu. Ni watu ambao wanadumu katika kutafuta ilmu au ni watu ambao hawapo serious katika ilmu? Utamuona wiki hii yupo darasani, wiki nyingine hayupo, akifurahishwa huko nyumbani yupo safu ya mbele. Utasema kwamba hakuna mwanafunzi kama huyu.
Akitibuliwa kidogo tu haonekani hata safu ya nyuma. Akipata pesa yupo darasani, mambo ya kiumba hayupo. Hawa hawapo serious katika ilmu na si wa kweli katika ilmu. Watu ambao wa kweli katika ilmu ni wale ambao wanadumu, njaa haiwatoi katika safu ya kutafuta ilmu, shida haiwatoi katika kutafuta ilmu, siku zote wapo katika njia. Hawa ndio kweli. Kwa hiyo usijisifu kwamba wewe ni mwanaume eti kwa sababu unanyanyua machuma au unakimbizana katika dunia. Hapana, wanaume ndio hawa ambao wanafanya subira katika ilmu, wamekaa wakakubali kula dona na maharage yalooza au mchicha wenye wadudu. Haulai humur rijal, hawa ndio wanaume wa kweli. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba wewe ni mwanaume wa kweli au vipi, hebu jiangalie ukoje katika subira jambo la ilmu. Unavumilia? Usitake mtu akujaji. Na hili si tusi, wanaume wanatofautiana. Watu wote ni wanaume, lakini wanaume wanatofautiana. Kwa hiyo jiangalie ukoje katika jambo la ilmu, ndio utafahamu kwamba wewe ni mwanaume kweli au vipi. Kadhalika utafahamu kwamba wewe je, ni katika hawa kweli katika ilmu. Al-alamatu rabi'a, alama ya nne, as-sadiqu fil ilmi indahu ulu al-himma fi idraki al-ilm wala yakunu min ahli al-kasal alladhina la ya'khudhuna amra al-ilmi bil-jidd. Mkweli katika ilmu siku zote anakuwa ana pupa ya juu katika kuidiriki ilmu, katika kuipata ilmu, wala hawi miongoni mwa watu ambao wavivu katika kutafuta ilmu. Hawi miongoni mwa wale ambao hawalichukulii jambo la ilmu kwa juhudi, kwa maana hawapo serious katika ilmu. Hawi miongoni mwa hao. Anakuwa ni mtu ambaye ana uluu ya juu, pupa ya juu katika kuipata hiyo ilmu ya kisheria. Jambo hili ni jambo muhimu sana, mtu kuwa na pupa katika kuidiriki hii ilmu ya kisheria. Kwa nini? Kwa sababu man talaba al-ula sahira al-layali wa man rama al-ula min ghairi kaddin adaa al-umra fi talabi al-muhali. Yoyote ambaye mwenye kutafuta utukufu basi ukesha usiku kwa ajili ya kuutafuta huo utukufu. Na yoyote ambaye anayetaka utukufu alafu anataka kuupata pasina tabu, pasina juhudi, basi huyo atapoteza umri wake katika kutafuta jambo ambalo haliwezekani kulipata. Haiwezekani. Kwa lazima awe na pupa ya juu. Na ndiyo maana al-Imam Ibn al-Jawzi katika Saidul Khatiri alipokuwa anatoa nasaha kumnasihi talibul ilmi ambaye ni mkweli katika ilmu yake, alikuwa anamwambia wa'lam annaka fi maidani sibaqin wal awqatu tuntahab wala takhlud ila kasalin fama fata ma fata illa bil kasal wala nala man nala illa bil jidd wal azmi. Anasema, ewe mwanafunzi mkweli katika ilmu, fahamu. Afahamu kitu gani? Fahamu kwamba nyakati ni zenye kupokonywa ghafla, mara zimetoweka. Sasa kama jambo lipo hivyo, usijilaze kwenye uvivu, usimili katika uvivu, pambana katika kutafuta ilmu, kuwa na jiddi, kuwa na jitihada za juu, kwa sababu wakati unakwenda na unaisha haraka. Leo kijana, kesho utajistukia ushakuwa mzee. Pambana hapa hapa. Wala takhlud ila kasalin fama fata ma fata illa bilkasal, hakijafutu chenye kufutu isipokuwa kwa sababu ya uzembe na uvivu, na wala hakupata yule aliyepata isipokuwa kwa sababu ya jitihada na azima ya kweli. Kushamiru an sa'id aljidd ya ma'shar alshabab fi talab alilmi falaysa almar'u yuladu alima. Jitahidini tulabu alilmi katika kutafuta elimu ya kisheria, kazeni kamba. Kwa hakika Hakuna ambaye anayezaliwa hali ya kuwa ni mwanachuoni. Aslul insan huwa aljahl, asili ya mwanadamu ni ujinga. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Hii ndio asili ya mwanadamu. Ibn Taymiyyah lam yulad aliman wa lam yakun ma'rufan fi sughrihi annahu sayakunu shaykh al-islam. Hakuwa anajua yeye, alizaliwa kama wewe mtupu, huna kitu, lakini alitoa jitihada katika kutafuta ilmu, akalazimiana njia, akawa mkweli, hatta sara aljabal al-asham yaarifu alqasi wadani. Nani asemjua Ibn Taymiyyah katika ulimwengu huu? Katika ulimwengu wa ilmu nani asemjua? Anajulikana kwamba ni kidume, lakini je, hiyo ilmu alizaliwa nayo? Hapana. Alizaliwa hali ya kuwa hana kitu, hajui chochote. Kipindi ambacho anatoka kwenye tumbo la mama yake Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, alikuwa hajui chochote kama wewe tu wakati unazaliwa. Lakini akakaa chini, akapinda goti, akasoma mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku ilmi. Kwa usikate tamaa na wala shetani asikuchezee kwamba haiwezekani kuwa kama shekhe fulani, wala haiwezekani kufikia malengo. Yawezekana. Kwa nini siwezekane? Yawezekana biidhnillahi tabaraka wa taala. Acha uvivu tu, huo ni uvivu. Shetani anakumaliza kwa sababu ashakujua kwamba ni mvivu, ndio maana anakutia mawazo kwamba haiwezekani wewe kufanana na shekhe fulani, haiwezekani wewe kufikia malengo yako. Utlubil ilma wala taksal fama ab'ada alkhaira ala ahli alkasal wahjur an-nawma wahassil faman ya'rif almatluba yahqir ma badal wahtafil alfiqh fi ad-din wala tashtaghilu anhu bimalin aw khawal la taqul qad dhahabat arbabuhu kullu man sara ala ad-darb wasal. Pita katika njia utafika biidhnillahi tabaraka wa taala. Wewe pita kwenye njia utafika biidhnillahi tabaraka wa taala, kama walivyofika wale ambao wewe unawajua. Kadhalika kwa wazee, sheitani asiwachezeeni, labda akakwambieni kwamba sasa mimi au wewe ushakuwa mzee, itakuwaje? Kweli yawezekana wewe ukasoma alafu ukawa shekhe? Yawezekana? Akakwambia wewe haiwezekani bwana, akakutia fikra kama hii. Yawezekana, kwa sababu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hao walisoma hali ya kuwa ni wazee na wakawa ni ulama, wakawa ni mashaikh. Lakini wale waliokuja baada yao, nani asemjua al-Imam Salih ibn Kaisani? Ametafuta ilmu hali ya kuwa ni mzee, akawa ni katika ahad fuqaha al-Madina, mmoja katika wanachuoni wa fiqh ambao wanategemewa katika mji wa Madina. Na wengi tu kina Imamu Ghunjar, Isa bin Musa, lakini pia Abul Fath ar-Razi, kadhalika Imamu al-Kisai. Yeye alisoma nahau hali ya kuwa umri ushakwenda, lakini akatoa jitihada, mwisho wa siku akawa Sheikhul Arabiyya, lakini alianza kusoma hali ya kuwa ni mzee. Kadhalika al-Imam Al-Izz ibn Abd salam, Sultanul Ulama, nani asemjua? Tulabu ilmi wengi wanamjua huyu. Wakati mwanzo wa jambo alikuwa ni fakir, ma indahu shay, hana chochote, lakini akaanza kusoma hali ya kuwa umri ushakwenda kidogo, mpaka akawa ni mwanachuoni, akapewa lakabu kwamba Sultanul Ulama. Kwa hiyo shetani mzee asikupoteze, wala msidanganywe na sheitani. Inawezekana ukasoma biidhnillahi tabaraka wa taala ukawa shekhe hapo hapo ulipo. La budda min Sanaa wa in tala safar, lazima tufike Sanaa hata kama safari itarefuka, lakini lazima tufike biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ikitokea hatujafika Sanaa, tumeishia hapa kati kwa sababu ya mauti, kifo ndio ambacho kimekatisha safari yetu, basi pia hakuna shida, kwa sababu itakuwa tumekufa katika njia, na hilo pia ni moja ya malengo yetu. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, makamu hii makamu fupi sana. Kila ninapojitahidi kuandaa mada Niseme hii nitamaliza, lakini naona simalizi, kwa sababu hapa nikichukua alama ya tano muda utakwenda sana. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala tutaishia hapa pia. Kama tukipata fursa nyingine huko mbele tutakuja kumalizia au kuendeleza, lakini tuzingatie yale ambayo tunayozungumza na tuchukue kwamba ni sehemu fulani ya nasaha, sio tuwe tunasikiliza tu alafu hatuyafanyie kazi, itakuwa tumeferi, kwa sababu mtu mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtu mkweli katika ilmu ni yule ambaye akinasihiwa huchukua nasaha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wanafuata mazuri yake. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam.